Malizia basi huko utoke ukamfuate huyo Mode.
Hebu subiri hadi chakula hata kishuke jamani, mama Mode naenda.
Mamode! Mamode! Mamode wewe saizi Mamode.
Salama vipi?
Hivi sasa unauza chakula? Ah, maisha ni ama. Ah, ndugu yangu vipi?
Kamdomo. Toka.
Huyu nani huyo?
Safi vipi?
Si mume wangu.
Huyu mbali kwa kama mweupe ndo kasa kwa mweusi hivi. Ah, maisha yamewapiga Mamode. Asa kumzima tusi. Huyu alikuwa mweupe huyu kama Mwarabu. Saizi kama mweusi kama mua.
Baba Mode. Sikiliza, sikiliza nikwambie. Hivi huwezi kuniacha mimi nikaendelea na maisha yangu?
Ah, nimekuacha.
Mimi sasa hivi nina familia yangu, nina mume wangu. Kwa nini unapenda kufuatafuata watu hivyo lakini
Kwa mtoto wangu nisifuatilie tena.
mtoto wako yuko hapa?
And by the way, nimefuata hapa, nataka leo tuende mguu kwa mguu tumfuate shuleni. Inakuwaje kila siku mtoto shuleni anafuatwa na mwanamke? Wenzake si wanamcheka? Okay. Baba yake yuko wapi?
Babake anamfuata.
Wewe sio baba yake huyu. Huyu ni baba wa kambo au ni mtu ambaye amekuja wao kujishikiza au ni mpenda penzi. Wanatafuta pa kupumzikia. Kuta hili juha limeoa huko Morogoro, lina mke wake hapa tu ya kuchezea. By the way, mtoto wangu acha kumfuata kuanzia leo. Nitakuwa nalipia hela bora afuatwe na bodaboda. Unahisi ni maneno gani anayomjaza huyu? Ni maneno gani anayomwambia? Mtoto wangu baadaye aje kuwa msanii, anahitaji hili kama libaba.
Hebu msanii kwa kichwa gani?
Nimeona kwa Lamine Yamal.
Kwa
Sasa anatunzwa na baba wa kambo ndo anaenjoy maisha.
mtoto limechukua bichwa kama la kwako, hana akili tu tunahangaika naye hapa hapo nakuja anaongea nini? Ana akili gani yule mtoto? Eti aje kwa msanii kwa kipaji kipi?
Wewe mtoto wangu yule sawa, sitaki baadaye uje usimame mbele eti mimi ndio baba, baba niko hapa.
Hivyo wewe umelipa ada lini?
Watoto wenzie, okay, watoto wenzie wanamuoneje? Anafuata na mama yake tuseme. Watoto wenzie wanamuoneje? Unaenda wewe.
Sasa hilo ni kosa la nani?
Kosa la nani? Si wewe.
Mimi nimefanya nini?
Umechagua kwamba kwa nini usingekaa mwenyewe?
Mama wewe.
Unapenda mapenzi na wewe.
Nani
Mage unapenda kitanda wewe.
hebu nisikilize. Hebu naomba nisikilize, hebu naomba nisikilize.
Mage anakipenda kitanda bwana.
Hebu fike mara utuaje tupumue mzee mwenzangu.
Mpumue kwa kipi?
Sawa. Kama mtoto hujawahi kulipa hata ada. Haujui analipiwaje ada.
Sasa nalipaje ada? Mtoto unalala na mama yake.
Alafu wewe sikia nikwambie, wewe hiyo yani hizo kelele wewe, hizo kelele unazitoa hizo, ungekuwa unazipiga hizo kelele kwenye kutoa ada, kwenye kuhudumia, yani
Nalipaje ada? Hivyo
Hapo ndo ningekuona mtu wa maana.
ingekuwa jambo la msingi sana.
Sasa ukishalewaga una
bro, kelele nilizozipiga humu. Kelele nilizozipiga humu mpaka mtoto akapatikana.
Mapombe kumekucha.
Ni kelele za kutosha. Bro, Mage mimi nampata huyu mtoto sawa.
Sikia,
Sina kitu ndani. Mtoto ananifuata sababu ya mapenzi, najua mapenzi.
hebu
Mimi ni mrangi, sijakwambia. Mimi ni mrangi.
unaonekana, nisikilize.
Sijakwambia. Huyu mtoto nilikuwa sina kitu ndani, anagombana na baba yake, anasema nafuata penzi la Mpimbwe.
Nisikilize. Kaka, nashukuru kwa historia. Ah, sawa, nashukuru kwa historia.
Sawa.
Sawa, nashukuru. Unapokuwa ushatoka vilabuni,
Mimi nilikuwa bodaboda. Sina
Jamani.
Kamdomo. Toka.
mtaji, mtaji ni hapa bro. Hapa, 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 hapa tu bro.
ndo nasema hivi, ndo nasema hivi, nisikilize, ndo nasema hivi.
Hizi nguvu ningewekeza kwa jimama, mimi sijajenga nyumba hata huko na.
Nenda kawekeze, nenda kawekeze.